Ndugu zanguni, sasa tunakwenda kwenye tukio letu ambalo limetuleta hapa hii leo, nalo ni tukio la uzinduzi wa jezi, na kwa muda huu basi tuwe standby ama tuwe tayari tuwezavyo kwa ajili ya kuishuhudia jezi mpya mnyama, jezi maalum kwa ajili ya michuano maalum ya African Football League. Ladies and gentlemen,
Tumeingia magumu, tumempiga mtu nje na ndani. Goli la Afrika liko Simba Sako we. Tunapanganya fungwa mechi zote naitwa Mgunda. Tunaichanganya na hiyo mechi ya pili. Kuna chama mpaka kutia aibu. Tulipo wake mabeki lazima pate tabu. Kuna rasta mmoja anaitwa Kibu. Akikushambulia kumkaba wala usijaribu. Wana Simba. Simba. Wana Simba. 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 Tanzania wani mnamjua, piga chini piga juu, hana nyakua, ana matuzo kibao amechukua. Wana Simba tunajua. Tuna Kapombe kwenda Shabalala, wakikukaba wanakukaba kama wanaua. Kuna Inonga Baka anakukaba na kuwakata, hata akienda Manchester wallahi namba anaipata. Onyango pembeni mkute Mzamiru Kanuti, atutingishe matiti, wana Simba wote tunapiga saluti. Toka baba yositi na mishuti, piga bata madamu watakiti, wana Simba. Simba, wana Simba.
hata makofi jamani, kwamba hamjapenda au mlikuwa mnasubiri maelekezo ya kupiga makofi? Basi ndugu zanguni, hizi ndizo jezi zetu ambazo za kwenda kumtoa Al Ahly kwenye African Football League. Ziko za aina mbili, home and away, kwa maana nyekundu na nyeupe. Home piteni mbele, nyekundu. Nyekundu piteni mbele. Hii ndio ambayo tutaivaa tarehe 20 ya mwezi wa 10 kunako dimba la Benjamin Mkapa, uwanja ambao na sisi tumeshiriki kwenye ukarabati wake. Ni jezi maalum na imeandikwa hapa Simba versus Al Ahly quarter final African Football League. Hii haiwahusu. Kwa hiyo jezi hii inapatikana katika maduka yote ambayo tumeyataja hapo awali. Na wanasimba tungependa kuona siku hiyo tunakuwa na mtoko huu, mtoko maalum kwa ajili ya kwenda kumpelekea mtu pumzi ya moto. Asanteni sana wana home, wa away tusogee mbele. Baada ya kumalizana na Al Ahly hapa Benjamin Mkapa machinjioni, tunageuka naye kwenda naye nyumbani kwao Cairo International Stadium.
Huko tunakwenda kutinga hii nyeupe, na yenyewe imeandikwa vile vile kama ambavyo imeandikwa hii jezi ya nyumbani, nayo inapatikana katika maduka yote ambayo tumeyataja hapo awali, na sio inapatikana kesho, inapatikana sasa hivi. Yaani ninapozungumza na wewe mzigo tayari upo dukani. Na hii ndiyo tofauti ya Sandaland na watu wengine. Yaani wakati anasema na anafanya hapo hapo, hasemi leo afanye kesho, anasema leo anafanya hapo hapo. Asanteni sana wadada wazuri na mkaka. Ndugu zanguni, hili ndio tukio kuu ambalo limetuleta hapa, na kwenye kumalizia malizia tu tuseme kwamba bado tunaishi kwenye wiki yetu ya African Football League, na ratiba nzima tumeshaielekeza jana kwa wanasimba wote kuifuata. Yaani ndani ya wiki hii wanasimba tuna namna ya kuzungumza, wanasimba tuna namna ya kuishi, wanasimba tuna namna ya kuvaa, wanasimba tuna namna ya kula na kutembea. Lazima tujitofautishe sisi na watu wengine ambao kwa kipindi hiki hawana shughuli ya kufanya. Simba Sports Club tuna jambo la kufanya, nalo ni African Football League. Kuna mtu mmoja nimemsikia anasema michuano hii haina vigezo, yaani CAF wameingiza ingiza tu timu. Hawa ni watu ambao vichwa vyao vina shida ya kufikiri. Hakuna kitu duniani kisichokuwa na vigezo. Hata kufa kuna vigezo. Upate ajali, uumwe, uzeeke, hivyo ni vigezo vya kufa. Sembuse mashindano ambayo watu wameandaa yakose vigezo. Kwa hiyo tuwaambie tu kwamba wana maneno mengi ya kujifariji, waone kama tunafanana, lakini sisi jibu letu ni moja tu kwamba hii haiwahusu. Hata kama hakuna vigezo vya kushiriki, tufanye tu basi. CAF wameamua tucheze, tushiriki kwa sababu ya rangi ya jezi yetu, na vile vile ni vigezo. Kwa hiyo ziko sababu za msingi, wenye mamlaka. CAF sio watu wa hovyo hovyo, yaani wakae wachague timu 8 bora alafu seme hakuna vigezo. Watu kama hawa ni wa kuwapuuza na kuachana nao, wanakaribia mwisho wa kufikiria kwao. Ndugu zanguni wana Simba, tupo kwenye mchaka mchaka mzito, na lengo la kufanya hamasa kwanza ni kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa ambao umefanyiwa marekebisho, lakini vile vile ni kuidhihirishia dunia kwamba Tanzania kuna Simba Sports Club. Lengo letu ni kuambia FIFA na CAF pamoja na AFL Company ya kwamba hamkukosea hata kidogo kuileta AFL katika ardhi ya Tanzania. Lazima tupige kelele, lazima tuzungumze, kila mmoja afahamu ya kwamba Simba ni watu sahihi kuwapa shughuli na wakaitekeleza kwa vitendo. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, narudia tena, mazungumzo yetu wiki hii ni African Football League. Mtu asikuletee habari nyingine yeyote ile. Akikuletea mipango yake, mwambie wewe, tazama msimamo wa ligi, unashika nafasi ya ngapi, kazungumze na wa chini yako. Sisi tuko juu, hatuna wa kuzungumza naye, tunazungumza na Al Ahly tarehe 20 ya mwezi wa 10. Ndugu zanguni, jana tumetangaza ratiba ya hamasa ambayo tunakusudia uzinduzi wake tuufanyie katika fukwe za Coco, na nitumie nafasi hii mwenyekiti Try Again kukualika uje na nguo ya beach, tuje tu African Football inaitwa AFL Simba Beach Bonanza. Itakuwa ni balaa kubwa siku hiyo. Kwenye AFL Simba Beach Bonanza tutakuwa na mashindano mbalimbali ya matawi ya Simba Sports Club kwa ajili ya kutengeneza ule umoja kuelekea tarehe 20 yetu.
Na kesho siku ya Ijumaa saa 8 kamili mchana, baada ya kuswali Ijumaa tunaingia barabarani. Kesho kutakuwa na tukio maalum la upangaji wa draw ya makundi kwa ajili ya African Football League Simba Beach Bonanza. Zile timu zote ambazo zimejiandikisha kwenda kucheza kwenye bonanza letu pale Coco Beach, kesho tunakwenda kuchezesha draw. Yaani tunafanya vitu vya kisuper league, vya kikubwa kubwa, sio kufika pale alafu useme wewe utacheza na yule. Tunafanya draw maalum, draw official ambayo itakuwa mubashara Azam TV pamoja na vyanzo vyote vya habari vya Simba Sports Club. Dunia nzima ijue ya kwamba Simba wamefanya draw ya matawi yao. Na tukio hili tutalifanya Buguruni katika tawi la Nevada kwa Mnyamani pale. Waandishi wa habari mnakaribishwa. Wiki hii mtakuwa busy sana. Kwa hiyo kama unaweza kuaga nyumbani mwandishi, uage kabisa, utarudi tarehe 21 asubuhi kwa sababu utakuwa very occupied. Tuna matukio mengi na sio matukio ya kujaza kadi za kamera, ni matukio yenye mvuto ambayo watazamaji wenu watafurahia kuona. Yaani ni content zenye mvuto zinatoka Simba Sports Club. Kwa kesho tutaanza na maandamano mafupi kutoka sokoni Buguruni mdogo mdogo mpaka tawi la Nevada Buguruni. Pale tutatumbulika kidogo, tutatimua vumbi za kutosha, na baada hapo tutakwenda kwenye zoezi letu la upangaji wa draw. Nitoe rai kwa matawi yote ambayo wanahitaji kushiriki AFL Simba Beach Bonanza, watume majina yao kwa Chiko hivi sasa, kwa maana jina la tawi, na ni muhimu likawa tawi rasmi ambalo linatambulika kutoka Simba Sports Club.